Kiwanda cha kuzalisha unga cha SSB kilichopo Buguruni, Dar es Salaam kimemwagiwa sifa na maafisa wa ubalozi wa Denmark nchini Tanzania na Chuo cha Taifa cha Mafunzo ya Kijeshi cha Misri waliotembelea eneo hilo. Akizungumza ugeni huo, meneja uhusiano na mawasiliano wa Bakhresa Group Rehema Salim amewashukuru wageni hao na serikali kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya biashara nchini.
Kwetu sisi ni faraja kubwa kama Bakhresa Group. Tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kutuwezesha katika mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia tunashukuru Watanzania pamoja na wateja wetu wote kwa kuendelea kutusupport, kwani tunapozalisha bidhaa bora na ndipo inakuwa ni faraja kwetu na Watanzania, na hata tunatambulika kimataifa. Mpaka hivi sasa tunapata wageni mbalimbali. Hii sio mara ya kwanza kwa kiwanda chetu kupokea wageni kama hivi, lakini ni faraja sana kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuendelea kutuwezesha na tunawashukuru wageni wetu kwa kutambua umuhimu wa kiwanda chetu na kuja kututembelea. Kubwa tu kwamba tunawaambia tutaendelea kuzalisha bidhaa bora na kwa gharama nafuu kabisa.
I also lived in Tanzania between 2007 and 2011 and also worked at the embassy there.
Niliishi Tanzania mwaka 2007 hadi mwaka 2011.
And when I came back as ambassador in August
Nilikuwa nikifanya kazi ubalozini na niliporudi mwezi wa 8 mwaka 2024 kama balozi, cha kwanza kukitambua nikitokea uwanja wa ndege ni kiwanda cha Bakhresa.
2024, when I came to the cross
Ila nilipopita upande wa pili wa barabara ya Mandela nikaona kituo cha televisheni.
and Mandela, and when I crossed the road here to the other side, then I saw there was also a TV station, and that was a change.
Hayo ni mabadiliko.
We are so glad to be here to visit this great company, and we are looking forward to
Tuna furaha kuwepo hapa leo kutembelea kampuni hii kubwa na tunatarajia kuanza ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya uchumi, kwa kuwa ni kampuni kubwa inayochangia uchumi wa nchi. Ni kama Misri, kampuni kubwa inasaidia na hisi na hii inasaidia pia serikali na kusaidia wananchi kuwa na maisha bora.
the Tanzanian government and support the people in Tanzania to have a better life.